Saa 4 kwa hapa, itakuwa saa 5 nyumbani Tanzania. Pengine namna ambavyo unatazama kikosi, maandalizi, viongozi wanapochakarika, vikao vimekuwa vingi, yani kupita kiasi, bila shaka kwa sababu tu watu wanahitaji ushindi.
Kusema kweli, maandalizi ni makubwa sana kwa sababu tunataka ushindi katika mchezo huu na tunataka kuweka rekodi mpya barani Afrika, rekodi ya kuitoa Al Ahly kwenye hatua ya robo finali. Si kila timu Afrika inaweza kuitoa Al Ahly. Hapa unaizungumzia timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, na timu bingwa mtetezi, klabu ya karne ya 21, timu yenye mataji mengi duniani, yani timu yenye kila kitu kizuri ndiyo ambayo tunakwenda kucheza nayo siku ya kesho. Sasa timu ya namna hiyo lazima uifanyie maandalizi makubwa. Maandalizi tunayoyafanya hapa Simba Sports Club ni kama vile tunajiandaa kwenda kuikomboa nchi fulani hivi ambayo imetekwa na waasi. Ndiyo maandalizi ambayo Simba Sports Club tunafanya. Yaani kwa ufupi ni kwamba tunafanya maandalizi makubwa ya nje ya uwanja na maandalizi makubwa ya ndani ya uwanja kuhakikisha kwamba tunakwenda kutimiza malengo yetu ya kuwatoa Al Ahly. Nasibu na wasikilizaji wote wa Amplifier, niseme tu kwamba sisi malengo yetu ni kuwa klabu namba 1 barani Afrika. Hii tuliisema miaka 5 nyuma kupitia kwa mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Wakati huo Simba ilikuwa haipo kabisa kwenye ramani ya soka la Afrika. Baada ya miaka 5 Simba iko nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Wa kwanza Al Ahly, Mamelodi, Wydad, alafu wa 5 ni mnyama Simba Sports Club. Leo tunasema hivi, tunataka kuwa namba 1 barani Afrika. Si lazima itimie leo ama kesho, lakini baada ya miaka mingine ndoto hii inakwenda kuwa kweli. Sasa ndoto hii inakuwaje kweli? Ni lazima yule namba 1 wa Afrika uweze kumfunga. Namba 2 wa Afrika Wydad tumeweza kumfunga na kumuondoa kwenye mashindano. Sasa ni zamu ya namba 1 Afrika ambaye ni Al Ahly, na ndio maana tuko hapa Cairo kwa ajili ya kuhangaika nao Al Ahly.
Sawa, wewe unaona inawezekana. Leo tumemsikia kocha Abdulhak Benchika amesema alichokifanya Benjamin Mkapa, maanake atashambulia, timu yake itacheza mpira na atahakikisha timu inamiliki mpira, na amesema kabisa kumiliki mpira mbele ya Al Ahly sio jambo jepesi, lakini amesema alichokifanya Dar es Salaam ndicho ambacho atakwenda kukifanya hapa katika uwanja wa Cairo, na amesema kama tu wachezaji wake wakizitumia zile nafasi ambazo watakwenda kuzitengeneza, kwa sababu anaamini watakwenda kutengeneza nafasi nyingi, basi mnyama yuko zake nusu finali.
Kwanza nimependa confidence ya Mwalimu Benchika, hata confidence ya Che Malone Fondoh wakizungumza na waandishi wa habari. Neno ambalo limenifurahisha ni pale aliposema kwamba hatuogopi chochote. Na kama mwalimu anakuwa na maono hayo, manake ni kwamba wachezaji vile vile wanapaswa kuwa na ujasiri huo ya kwamba hatuogopi chochote. Ni mechi ngumu, yani lazima tukiri na tumwambie kila mwanasimba ukweli kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu, lakini tukicheza kwa ubora tuliocheza Benjamin Mkapa, kama alivyosema mwalimu Benchika, amefurahishwa na performance ya Simba Benjamin Mkapa, lakini hakufurahishwa na matokeo. Maana yake ni kwamba sisi kucheza vizuri mbele ya Al Ahly ni jambo ambalo linawezekana. Sasa kilichobakia ni kupata mabao mbele ya Al Ahly, na ndio kazi kubwa ambayo mwalimu Benchika ameifanya. Ukiangalia mazoezi ya jana, mazoezi ambayo tunakwenda kufanya leo, ni kwa namna gani tuna penetrate, ni kwa namna gani tunashambulia na hatimaye kupata bao. Mimi ninaamini kwa aina ya mazoezi tuliyofanya, maandalizi tuliyofanya, kesho tunakwenda kupata matokeo mazuri kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Bwana sawa, naona wakati unatema tema vitu hapo mashine, wakati unaongea mashine ya kuongea.
Yeah.
Naona basi yale alikuwa anaangalia na kusikiliza. Na yana maneno yake huyo.
Ni mtu hatari huyo, ni Vasco da Gama.
Ikichuma hivi kuna Afrika kuna sehemu ambayo hakijafika.
Afrika nzima ana marafiki, hoteli nzima za Afrika anazifahamu. Sijazungumzia watoto, nimezungumzia marafiki. Sio kachanganya madawa.
Bwana sawa, mimi nikutakie kila la heri kwenye mchezo wa kesho kupitia Amplify, lakini najua tutazungumza mengi pia kupitia Sports Extra na vipindi vingine. Ngapi anachukua hapo mwana kwao?
Tunatafuta magoli ya kutuvusha.
Kwenda nusu fainali. Kwa hiyo 2-0 inatosha, 2-1 inatufaa. Muhimu tupate bao, nyama aende nusu fainali. Na Simba kupata bao kwenye viwanja, unajua Afrika viwanja vigumu. Cha kwanza ni Cairo Stadium, cha pili ni Mohamed wa tano pale Casablanca. Viwanja vyote hivyo Simba ameshapata magoli. Tulipata bao kwenye uwanja wa Mohamed wa tano, tulipata bao kwenye uwanja wa Cairo. Kwa hiyo uwezo wa kufunga katika viwanja hivi vigumu Afrika Simba tunayo. Kwa hiyo kesho tunakwenda kuhangaika tupate mabao ya kutuvusha kwenda nusu fainali inshallah.
Bwana sawa, umemsikia habari Simba akieleza namna ambavyo kesho mnyama na matarajio makubwa ya kwenda katika hatua ya nusu fainali ya mashindano ya CAF Champions League. Lakini nakukumbusha